KASACO TV, we make it happen.
Na wazee ku celebrate, wazee wa kijiji brother. Yeye ni kuserebuka. Sele, sele, selebuka.
Mwisho wa reli, yaani mkoani Kigoma, katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Wageni wetu rasmi wameshine, wamependeza. Kila mwamba akiwa na buku la maji pale. Hauwezi kukauka koo katika sherehe kubwa kama hii. Watu wamependeza, watu wameshine. Ngoja nikuachie macho yako ujionee mwenyewe. Ni muda wa risala kwa ajili ya watu kwenda kufahamu timu ilianza lini, mwaka gani na mpaka sasa tumefikia hatua gani. Ngoja maiki msogelee kwa ajili ya kupata moja kwa moja maneno ya risala.
Michezo, michezo, michezo. Nikisema michezo, tunajibu michezo ni amani. Michezo, asikiliza kwanza. Nikisema michezo, unajibu amani. Michezo ni afya. Michezo, michezo ni afya. Michezo ni afya. Michezo ni ajira. Sawa, tunakwenda kusoma risala fupi ya timu ya R1 Sport. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, kwa niaba ya timu ya R1 Sport tunayo heshima na furaha kubwa kuwakaribisha kushiriki nasi katika siku hii muhimu ya leo. Shukrani zetu za pekee na za dhati ziende kwa waalikwa wetu kuanzia jeshi la polisi, sungusungu, viongozi wa vijiji, uongozi wa shirikisho wa mpira kwa mabano Afren, wazee wa kijiji, vijana pamoja na wakaaji wote wa kijiji cha R1, viongozi wa vilabu, waandishi wa habari na wote waliohudhuria kwa kutuunga mkono ili kufanikisha kutuwezesha sherehe hii ya leo, na Mungu awabariki. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa, tumechukua nafasi hii kuwafahamisha sababu maalum ya uwepo wetu hapa. Ni kuja kujumuika nasi kwenye tamasha letu la ushindi wa kombe la Kasaco Cup. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa, timu ya R1 Sports imeundwa mwaka wa 1997. Kuanzia mwaka huo pamepita uongozi mwingi, lakini kwa sasa tunaongozwa na kamati ifuatayo. Ndugu wageni wetu, tunakwenda kuwafahamisha kwamba kiongozi mkuu wa timu yetu ya Africa Sport ou bien R1 Sport amezuilika kutokuwepo hapa kwa ajili ya matatizo ya mwili. Mwenyekiti mkuu anaitwa kwa jina la Ngoma Bilizi Alinga. Mwenyekiti makamu anaitwa kwa jina la Alimasi Mulanga Saint Rossi. Na huyo mwenyekiti ndo huyo makamu anayesoma risala hii. Katibu wa timu anaitwa kwa jina la Jean Bosco Valentin. Mshauri wa timu anaitwa kwa jina la Pablo. Mchunga hazina anaitwa kwa jina la Agano. Utafiti. Kwenye utafiti tuna watu watano. Hapa tuna Akili, anayefuata Isa, Rene, Davi, Manara, Nizamu. Kwenye nizamu tuna watu wawili. Wa kwanza anaitwa kwa jina la Patient, wa pili anaitwa Mzu. Msemaji wa timu anaitwa kwa jina la Omari Kanali. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa, ndani ya timu yetu tunayo mafanikio matatu. Tukisema mafanikio matatu, yani tunamaanisha kombe. Kombe la kwanza tumechukua tarehe 7 mwezi wa 10 2007. Kombe la pili ni kombe la mabingwa. Kombe hilo tulichukua mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 2019. Kombe la tatu ni kombe la Kasaco Cup ya tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu ambao tunao. Na Mafanikio hayo inatokana na sipo kubwa ya mashabiki kijiji pamoja na wadhamini kutoka nje ya nchi inayoongozwa na mwenyekiti mkuu Lumumba Kabulo wa Kabulo. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa waalikwa, naomba kutambulisha kikosi kilichotuwezesha kuchukua kombe la KASACO Cup. Pointi la kwanza, tunaanza na makocha. Wakocha tunao wawili. Wa kwanza anaitwa kwa jina la Kiza Asmani Alonso. Wa pili anaitwa kwa jina la Stumai Ramazani. Pointi ya pili, wachezaji. Tunaanza kutambulisha mchezaji mmoja mmoja. Hapa tuna Kisubi Michel, Sadiki.
KASACO TV, we make it happen.